Wengi na watu wangu na mafansi wangu wanalia na wajui wataingia kwa nyumba ya nani. Kama nyumba yangu ndio walikuwa wanakuja, wanaingia kama watu wa one term. Je, waliniona kwa State House, sasa wataingia kwa nyumba ya nani? Ndugu yangu, nasema hivi, wacha kulia kama wale ambayo wana hope. Bado natembea, wacha ni kulia. Hata Biblia imeandikwa tu vizuri, there is life after death. There is life after death. Hata mtu akikufa one day one time tutapatana na yeye. Analala, hajakufa. Hata mimi kani Songa Songa, ndugu yangu, kuna wa mafansi wangu niliomba ruhusa niende hapo because akina mjukuu alikuwa na group na mimi ni member, wakasema Songa Songa unaenda na promise ukirudi ni one term. Nikamwambia kama fans wangu ndio wamesema ni one term, mimi ni nani nipinge? Bado nasema ni one term na ni siku zote.
Siku zombo one time. Siku zombo.
Nataka kumwambia watu wangu hivi, nimerudi na tena sasa nimerudi na evidence. Sikuwa na evidence. Sasa waje nipee watu evidence. Kusema tu kweli, Ruto ni muongo.
Kipindi.
Usione hivyo. Wengine wanasema tulikula mchele. Ndugu yangu, ile ilikuwa taksi yangu. Hata ingekuwa watu wanabeba mafanzi wangu one time, ningekuja nayo hapo watu wakule, lakini walikuwa majeshi waliweka tu security ilikuwa pale, hakuna kubeba. Ndugu yangu one time nilijaribu hata vile naweza weka, ndugu yangu ningebebea, lakini usijali, nimekuja na ukweli. Ndugu yangu Gachagua ndiye mtu mmoja anasema ukweli hapa Kenya. Gachagua alisema Ruto ni muongo. Ndugu yangu ni muongo. Sababu gani ni muongo? Jana tulikuwa pale kwa mambo ya empowerment, wanawake walikuwa wanapiga nduru hapo. We umesahau na State House. Mjukuu niliacha hapo because mimi nilichoka. Mjukuu alitoka State House saa 1. Wewe umesahau na State House watu wanalia mpaka saa 1. Akinuria. Wanawake wanapiga nduru. Alisema mambo ya nduthi. Ndugu yangu, watu wa one time wako hapa nyuma yangu. Ningekuwa na nduthi mimi sijui kuendesha nduthi, ningeandika hata mtu mmoja alete naye pesa hapa.
Hiyo. Hiyo umeongea.
Wakasema ni mambo ya nini ya kompyuta vile tulikuwa tumeandika. Hakuna, bado natumia simu yangu ya kawaida. Unaona? Wakasema ni 2000. Ndugu yangu, line ID yangu bado iko kwa hii nyuma ya hii simu.
Pikipiki ilikuwa mchele.
Unaona? Wakasema ni ID na namba ya simu. Walikuwa wanafanyia watu verification. Wanaangalia hizo vitu kama inapatana. Ndugu yangu, tuliingia late, tukapata kama watu sasa wanaingia tu randomly. Ulikuwa unafanyiwa tu check up na wanajeshi. Ndugu yangu, kufika pale mambo ya 2000 mimi pia bado sikupewa.
Ulirudi na nini? Mchele. Ulikuja na nini? Nduthi ilikuwa mchele.
Mimi nilikuja na mguu yangu vile nilienda na mguu yangu
Mchele kwa tumbo.
Kubonya.
kwa gari.
Na mchele kwa tumbo.
Kitu niliona nilikanyaga State House peke yake.
Kubonya mchele.
Mchele huku kuna mchele.
Sasa nasema hivi, wamesema mchele, hiyo ilikuwa taksi yangu, ndio nimesema hata ingekuwa ni bebe ningeletea watu hapo.
Kweli wamesahau. Hiyo ihesabiki.
Ilihesabika kwa nduthi.
Na hata hiyo mchele haikuwa vizuri, haikuwa vizuri, haikuwa vizuri, haki ya Mungu.
Hey. Kwa mwe.
Ilikuwa chumvi.
Nasema hivi, ndugu yangu, unaweza uliza hata Mosi wana walikula hiyo.
Ilikuwa biriani.
Huyu ni mtu namtolea kofia because ni mtu wa serikali, lakini leo hii natamani akuje sana asupport Ruto kama tupate naye kwa debe hapa. Akuje aseme mtu anasema tu kweli.
Anakuja.
Kama Mos ndiye amedanganywa, kile ndiye apewe. Mimi ni nani nipewe ndugu yangu? Mimi ni nani? Na mimi nampinga. Na hata wanajeshi pale walikuwa wanapiga na mimi picha wanasema, "Hey, ndugu yangu wewe ni opposition tumekubali na yeye. Na wewe leo umekanyaga sasa." Tukamwambia mimi kitu ilinipeleka pale kuchukua information kama mtu anasema tu kweli. Ndugu yangu, watu walikuwa wanalia. Watu walikuwa wanalia. Nilikuwa najua pesa inalala pale, watu wanapewa hata 10 million, 10 million. Nikikuja hapa nitoe hata 1 million watu wa bunge wakule. Ndugu yangu, watu walisiwe, niko bure. Sina. Sina hata watu wako hapa ndio wanafaa wanichangie.
Hata panji.
Mimi pia niende naye mahali.
Hatukupewa panji.
Hey.
Sio hata panji.
Kama 200 ndio sikupewa panji ingetoka wapi? Sasa nataka kumwambia watu hivi.
Unachoma fea yako.
Na hii mambo ya nduthi inaweza.
Ruto aliongea, akapanga, akasema hata ako na plani ya kuchukua vijana 400,000 wapelekwe ng'ambo wafanye kazi. Kama ile pikipiki moja ndio tuwezi pewa, tuko na hakika watu wataenda huko.
Fanya nini? Kwa ndoto.
Siatengeneze chama.
Sasa mimi nasema bwana, one time is real. Na ndugu yangu, Ndio ujue watu wanasema huyu msichana ni tamu, huyu msichana ni tamu. Wewe pia jaribu sana ulale na yeye ndio ujue utamu yake. Watu wanasemanga tu ni muongo. Mimi jana alinidanganya na naona hivi.
Macho mbili.
Alidanganya. Sasa wale watu wanasema Kennedy Songa Songa nipeleke tumbe. Sikupeleka, nilienda kufanya investigation. Ruto anasema ukweli ama uongo? Huyu jamani muongo.
Kushuhudia yani. Suti zilikuwa ngapi?
Alafu huyu jamaa kuna mdomo tamu.
Kipindi.
Ako na mdomo tamu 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 tamu. Alafu anasema vijana, alikuwa anasema vijana wewe.
Kama sambusa. Kama sambusa.
Vijana wewe.
Serikali.
Sasa alisema mambo ya bottom up tena.
Serikali.
Kidogo tena, boss, kidogo kidogo.
Serikali. Serikali. Sasa hivi jaisa serikali.
Sasa anasema hivi kidogo.
Na second dakika ngapi?
Sawa. Nasema nikimalizia kidogo tu kidogo.
Oh, malizia, malizia.
Nasema hivi. Huyu alikuwa anasema ati aliingia pale kuempower wa vijana bottom up. Akasema pale niliweka pale nitoe pesa kwa wale wakubwa nilete pesa chini. Ndugu yangu, hakuna mtu alipewa pesa. Second to that, majenzi walikuwa wanasema vile mtu anaweza ingia State House. Mimi deni niko naye ya State House ndugu yangu.
Uko na njia.
Mimi pia nauza mchele. Kama mtu anataka mchele yake nilikula, akujie. Akujie one day yake akujie. Nite Omos, tunaenda na yeye, nitampea pisori ile nilikula.
Sinaendea saa hii. Hakuna pisori wewe.
Nilikula.
Ulikula gani?
Nyamaza, nyamaza.
Sindano, sindano.
Nataka kumwambia huyu, najua mchele type zote. Niko na sindano, niko na sindano special, niko na pisori, niko na biriani na niko na pisori moshi.
Biriani. Biriani.
Na ile kitu nyamaza, nyaero pia iko.
Hauna nyaero. Au
Haya, nyamaza. Nyaero, nyamaza tu, nyaero kupata Nairobi, nyamaza, nyamaza tu.
unauza omena omena pia unauza omena.
Nyamaza tu. Omos nyamaza. Nyamaza. Na nyaero kupata Nairobi ni ngumu.
Ah, hiyo omena kidogo kidogo tu kidogo.
Are you getting me?
Kamera, kamera.
Nyaero kupata Nairobi ni ngumu. Sasa kupata ni ngumu.
Sasa unaenda kuniletea mchele.
Sasa nataka kumwambia Omos, nataka kurudishia ile kitu utanipea.
Pishori.
Nasema mbele yenu hapa. Hiyo mchele nilipewa
Mapishori.
ni kama mpisori moshi. Unaona? Nataka niende nipewe moshi. Pisori piwa imetoka Ruta kule hiyo kitu yake.
Kuna kitu
Ngoja, unasema Ruto ni muongo na hii
Sawa?
ulisahau.
pesa ya
Sawa?
Ulikula vitu mingi songa.
wachezaji inaingia ama ingia?
Ah, hakuna.
Wewe unasema Ruto ni muongo.
Songa, mchele ilikuwa na nyama.
Sawa, sijakataa.
Si ilikuwa na nyama.
Nyamaza.
Unasema Ruto ni muongo.
Nyamaza.
Na hii pesa ya wachezaji inaingia.
Nasema hivi, nasema hivi. Nyamaza, nyamaza.
Alikula pilau.
Nasema hivi.
Sema unaenda
Nasema hivi, nyamaza, nyamaza.
Si wanasema ni muongo.
kwa buchari, unaenda kwa buchari.
Nyamaza, nyamaza.
Unaenda kwa buchari.
Nasema hivi.
Ongea kidogo.
Tema, tema.
Wewe sema.
Wewe
Nataka kumwambia Musa, just give me time.
Mwache nafasi aongee.
Nataka kumwambia Mos hapa.
Yes, yes.
Mchele ilikuwa ni kama quarter. Nyamaza.
Nyama.
Quarter. Nyama ilikuwa ni kama quarter.
Maji, maji.
Lakini nyamaza. Nyamaza, nyamaza.
Maji.
Maji, nyamaza. Maji, Mosa anakuja anasema maji.
Maji.
Namwambia pale ungekuwa maji, ungekunywa maji because weather ilikuwa sawa.
Maji. Maji. Haya, soda, soda.
Soda sikukunywa.
Ulikunywa soda. Imado soda. Sasa imado soda bwana. Imado soda.
Nyamaza, mimi sitaki mambo mingi, sawa.
Imado. Unoki imado.
Sawa.
Ikwena uki imado.
Nataka kumwambia Mose hivi. Nyamaza, nyamaza ndugu yangu, nyamaza. Mimi umejua na kwanga na tempa mbaya. Unaweza fanya nimefanya hivi nikuumize. Nasema hivi. Mimi as Kennedy Songa Songa.
Kwani wewe ni komando?
Omos nyamaza, nyamaza. As mimi Kennedy Songa Songa.
Oya, tukue na order.
Sitaki mambo mingi. Na nimesema Omos, hizo total hizo vitu nikipiga.
Unaenda kunipea vitu zote. Inakuja pesa ngapi?
Nikipiga inafika kama 300.
Fire, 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 fire.
Nyamaza, nyamaza. Fair ilikuwa basi.
Fire kutoka Malusi.
Fair. Kutoka Mama Lucy ni 50 mpaka huko.
Hakuna.
50. Ni 50.
Jana ilikuwa 50.
Ni 50. Kulingana na time.
Ni bei yetu, sio yako.
Hapa nasema nyamaza, nyamaza. Nyamaza, ni 50. Omos, nasema hivi. Sitaki kukutumia Omos pesa, niko naye hapa. Nasema hivi.
Unanipea cash.
Wewe nyamaza. Wewe ni mtu wa two term.
Yes.
Wewe ni two term.
Yes.
Na mi one time wewe.
Wewe ni two term.
Yes.
Ndugu yangu, hiyo pesa 350 nipe nani, sio Omos wanawa. Nitumie nani?
Mimi.
Nataka watu wa kama hao, watu wa two term.
Tumia mimi, tumia mimi.
Nipe nani? Nyamaza. Nipe nani? Nipe nani pesa? Nipe nani pesa yake?
Mimi.
Nipe nani?
Nipea huku wewe. Mnitumie hiyo pesa nitawagawia baadaye.
Nikupee ama nipe?
Songa,
Aya, aya,
Nikupee.
songa.
aya.
Ah, nataka niende, nataka kwenda kwenda.
Asante sana Omos ya Kababa.
1 hour.
Oh, 1 hour. Naenda kwa mara direct.
Watu wa two term.
Oh.
Kuja.